Tushirikianeni kwa pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tushukuru, semeni alhamdulillah. Kumshukuru Mungu kwa sababu nyingi sana, lakini zikutosheni mbili. Ya kwanza, kushukuru ni mtaji. Ni mtaji mkubwa sana wa kuendelea mbele kwenye mambo yako. Ikiwa maendeleo unayoyataka ni ya maisha, kwa maana ya pesa na uwezo, mtaji mkubwa ni kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unayumba yumba kwenye afya yako sio nzuri, shukuru sana Mungu, afya itaimarika. Kwenye kila kitu mtaji ni kushukuru. Maladhi yani hadha? Al-Qur'anul Karimu binurihi wa jalalihi wa kamalihi wa aliyaihi wa talaaluihi yukarriru almas'alata wa yuwaddihuha. Qur'ani imesema hivi, wa idh ta'adhana rabbuka la in shakartum la azidannakum. Maneno ya Mola wetu yanasema, wallahi, kuna kiapo hapa, hapa kuna kiapo la in shakartum. Jumlatun qasamiyatun shartiyya, lamu lamul qasami, ini adatu sharti. Vimekutana vitu vyombo viwili hapa, wajuzi hawa wanajua wanasema nini hapa. Kikikutana kiapo na sharti, kidogo kitakufa, kitabaki kikubwa. Hapa kikubwa ni kiapo, kiapo ni kikubwa kuliko sharti. Kwa hiyo hutotafuta hapa jawabu sharti, unatafuta jawabu alqasam, jawabu ya kiapo. Mola anasema na hapa, mkinishukuru nitawaongeza. Hivi mnajua hiyo lugha eh? Anasema Mungu, mkinishukuru mimi nitawaongezeni. Ndio maana nimesema tushukuru, kwa sababu yeye ndo katuchagua sisi mwaka huu tukamtembelee kwenye nyumba yake huko. Sawa? Sisi mwaka huu ni wageni wa Mola wetu na kwenda kumtembelea kwenye nyumba yake. Mungu ana watu wengi sana, hata hapa Dar es Salaam huko mnakotoka. Kwa nini ni wewe na sio wengine? Yaani kakuchagua Mungu wewe kwenda Maka mwaka huu kwa sababu, kwani wewe ni nani? Man anta bihaqillahi alaika, wewe ni nani? Umefanya kitu gani kikubwa ambacho kimemfurahisha mpaka akasema hata kwa hiki nimchague huyu mwaka huu atembelee nyumba yangu? Umefanya nini kwani? Fanya kitu gani? Na ambao hawajaenda Maka mpaka leo na wana uwezo, wamefanya kosa gani kwani? Kwa nini wewe na sio wale? La, uchaguzi huu mtukufu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuchagua wewe na udhaifu wako na unyonge wako, unachotakiwa kufanya ni kushukuru. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura namba 28, to Suratul Qasas, yako maneno yake matukufu yanasema, Allahu yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Mwenyezi Mungu anaumba anavyotaka na anachagua. Naelewa? Mungu anaumba anavyotaka na anachagua. Vitendo vilivyomo kwenye aya hii vyote, nikitoka mtawauliza hawa wanajua lugha. Vitendo vyote kwenye aya hii ni mudhari'u. Allahu yakhluqu, yakhluqu ni mudhari'u, ma yasha'u, yasha'u ni mudhari'u, wa yakhtaru, yakhtaru ni mudhari'u. Vyote vilivyoko hapa kuashiria nini? Hizo kazi tatu hizo za kuumba, za kutaka na kuchagua, Mungu anaendelea kuzifanya mpaka muda huu ninapoongea hapa. Hivi ninavyoongea hapa Mungu anaumba, hivi ninavyoongea hapa Mungu anataka mambo, hivi ninavyoongea hapa Mungu anachagua, anaendelea mpaka sasa. Katika aliyoyachagua ni kukuchagua wewe kwenda kuwa mgeni wake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, alhujjaju walummaru wafdullahi wa hakka ala Allahi ta'ala an yukrimahum. Wanaofanya hija, na ndio nyewe mnokwenda na mimi mwenzenu, na wanaofanya umra ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi mmechaguliwa kwenda kuwa wageni wake Mola wenu. Sawir, ikiwa utachaguliwa leo ukawe ni mgeni wa Mama Samia, rais wetu, Mungu ampe busara, mlinde na mhifadhi, uende ukawe mgeni wake. Umealikwa, unaalikwa hapo Magogoni ukawe mgeni wa rais. Unajisikiaje moyoni? Raha, yani unajionaje ukipata mwaliko huo kwenda kwa rais? Ninapokumbuka mimi siku hiyo ya kwenda, hata kama hujawahi kupaka manukato hata siku hii, Siku hiyo utatia manukato japo ya 500, japo ya 500. Manukato kuna mpaka ya 500, ingawa hayo ya 500 ukitia sasa hivi dakika 5 yameshakwisha. Lakini utapaka japo hayo. Manukato yapo dunia hii. Siku moja nimekwenda Dubai. Dubai nimekuta mahala kwenye malls zao kijichupa cha manukato sana kidole hiki. Hichi kinaitwa ustwa, kidole hichi kina jina kinaitwa al-ustwa. Basi kichupa kama hichi kidole kwa pesa ya Tanzania hapa ni shilingi 2,900,000 kama hivi. Akanambia bei yake kule kwa wanatumia dirham kule. Lakini ukikitia kitone hapa, hichi kitone hata pafuliwe kwa sabuni ya aina gani hakitotoka. Wiki mbili, tatu, elfu utakavyo. Na ukipita mtaani hapa watu wote watajua kuna mtu kapita. Lakini 2,800,000. Mimi najua hapa hakuna hata mmoja atakayenunua. 2,800,000. Ukipata 2,800,000 hapa, si unawaza kiwanja uko Mbande wapi, unawaza kiwanja ujenge huo, na mwingine hapa anawaza mathna wa thulatha wa rubaa, milioni 2. Milioni 2 sio mchezo. Wacha hayo. La, haya 500 tu utapaka ukaona na rais. Wasataktaru min ajmali thiyabika talbasuha, huendi ovyo, utachagua ile nguo bora ya tunu, kwa sababu kuna watu wana nguo hizo hazitokagi, hizo zimefichwa kabatini, hizo ni maalumu hizo. Siku akitoka hapo ni kwa jambo maalumu. Tunaelewana ninaposema, na kama hunielewi basi. Kuna mtu wallahi, wanamume sisi amehifadhi kanzu, anavaa kanzu, lakini kuna zilizohifadhiwa huko kwenye kabati, halafu kwenye kabati, halafu mle ndani ya kabati, ndani ya kabati, hizo zinasubiri siku kuna khitma, kuna maulidi, sijui kuna nani, anaitoa hiyo. Siku hiyo akiambiwa ende kwa mheshimiwa rais ataivaa hiyo kanzu yake, sio? Sababu ni maalum sana. Akifika kwa Mama Samia akafunguliwa, kuna kusachiwa mlangoni, utanyang'anywa simu, utafanyaje, au sio? Utakwenda kule utaambiwa haya, mheshimiwa yuko ndani, ingia. Sayamshi mishiatal hudhud amama Suleiman, atakwenda kama hudi hudi kamuona Suleimani. Mishiatal muaddabi amama almuaddibi, heshima ya juu kabisa ndio utakayoitoa pale, au sio? Na ukifika utasimama, wala huendi kukaa, utaambiwa usubiri, uambie kaa, au sio? Kai tu, huwezi kusimama umeshika kiuno. Mheshimiwa, nimekuja, kwa sababu unajua atakayokukuta ukishika kiuno chako. Kitakachokukuta siwezi kusema mimi, wewe unakijua. Kwa sababu pale Ikulu kuna watu kazi yao ni kula vizuri na mazoezi tu basi, wanasubiri mtu wa aina yako fedhuli hapa hivyo yani. Ukifika Ikulu, salamu alaykum mama, alaykum salamu, nimeitika mheshimiwa, umeniita. Basi nikuita nje nikuone tu, nenda. Nataka nikuone tu kidogo, dakika moja, anaenda zako. Hata 100 asikupe. Utarudi Ikulu, mtaa mzima watajua kama leo ulikwenda Ikulu. Utashusha bega moja chini, jengine juu kama hivi, tatamata. Unakwenda kwa gogi, kisa tu umeitwa na nani? Na mheshimiwa rais. Nyinyi watu nisikilizeni, mkitoka hapa kwenda Maka hakukuiteni rais wala mfalme yoyote hapa dunia hii, amekuiteni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi mnakwenda kwa Mungu, mnamuendea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani kasema kama mmemwendea Mungu? Mwenyewe Mungu kasema mmenijia. Yaumu Arafa, yaumu tasi min Dhulhijja, siku ya Arafa. Mahujaji, najua hapa mmeshaambiwa vizuri tu kwamba hija ni siku 6. Mahujaji, hija ni siku ngapi? Ni siku 6 au 5 basi. Idha salaka sa'il kam ayamil hajj faajibuhu ala janahi sur'a. Alhajju 6 ayamin au 5, ni siku 5 au? Najua mmeambiwa hapa, mimi najua nini kuliko hawa watu. Na zote zina majina hizo siku 6. Siku ya kwanza ya hija inaitwa yaumu tarwiya. Semeni mahujaji, yaumu tarwiya. Ni mwezi 8. Hija inaanza mwezi 8 mfungo 3, inaitwa yaumu tarwiya. Siku ya pili inaitwa yaumu Arafa. Yaumu Arafa ni siku kubwa sana hiyo, yaumu Arafa. Siku ya tatu ina majina mengi kwa sababu siku hiyo panafanyika mambo mengi tofauti na siku zote nyingine. Siku ya mwezi 10 ina majina mengi kwa sababu kuna vitu vingi vinafanyika siku hiyo. Hiyo siku ni kwenda kumpiga shetani mawe Jamarati, mwezi 10.
Toka zenu Muzdalifa ambako ndio mtalala, mahala pazuri sana Muzdalifa, panapendeza, raha kulala Muzdalifa, pana utamu sana Muzdalifa, utapata raha sana. Wanaocheka washanielewa utamu wa Muzdalifa. Patamu sana. Mimi Mola wangu, walastu aftakhiru amama ayunikum, sina haja ya kufanya fakhari hapa. Mlango unaosindikiza unasema wa amma bi ni'mati rabbik fahadith. Mimi nina hija nyingi, alhamdulillah, natoka nimefanya hija ya kwanza sijawacha kwenda mpaka leo, na hapa niko safarini kama nyinyi. Kwa Muzdalifa. Muzdalifa nimekwenda mara ya kwanza, hija ya kwanza nimefika Muzdalifa, nikapatazama, na mimi ni mdadisi dadisi kidogo, nikapatizama Muzdalifa, nikasema hapa binadamu aweza kulala kweli kwa hali hii? Maana pazuri, talala pahali pazuri kama hivi. Muzdalifa hakuna hoteli. Maka umeacha hoteli Maka, sio? Muzdalifa hakuna hoteli. Muzdalifa hakuna hema. Bora Mina na Arafa utakaa kwenye hema. Muzdalifa hakuna hema. Muzdalifa nidhamu ya subhanallah, nidhamu laysa yatakabal. Kuna watu wametoka kwenye nchi zao huko hawakapata mafunzo kama haya, sio? Utajikuta alfajiri choo alichoingia wanawake na kuna mwanamume anakwenda huko kwa wanawake huko. Unapishana na mwanababa chooni, wewe unatoka, yeye anaingia. Wala hajali kama utamuona mwili wake, wewe tu juhudi yako ya kuangalia. Wala hajali. Wako wanawake wanakwenda kwenye choo cha wanamume na mwingine hajui nidhamu za istinja, sio? Anatoka kule na maji maji anakuruka ruka. Muzdalifa patamu. Patamu kweli. Sasa nikasema talala vipi hapa mimi? Unalalaje mwanadamu hapa? Subhanallah. Mwenyezi Mungu anasema hivi, fa idha afadhtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram. Mkitoka Arafa nendeni mkamtaje Mungu sehemu inaitwa Mash'arul Haram, na Mash'arul Haram ni Muzdalifa. Ni sehemu ya dhikri, kufanya dhikri kwa wingi. Na kuhakikishieni, sijamuona mimi mtu Muzdalifa kashughulika na dhikri, kwa sababu patamu sana. Kwanza ana uchovu mtu wa harakati zile za Arafa mchana kutwa jana, sio? Pili, kachoka sana huyo mtu. Tatu, pale Muzdalifa kwa utamu wake pia pana joto joto sana, watu dunia nzima wako Muzdalifa. Halafu mandhari yake, naogopa mimi Mungu kapaita Masharul Haram, mimi naogopa kusema pachafu, naogopa kusema pachafu. Lakini hakuna mtu aliyefagia, hakuna godoro, hakuna hema, hakuna hoteli, hakuna chochote. Zama tunakwenda sisi zile mwanzo, hakuna hata busati, tunalala chini kabisa, chini kabisa, chini kabisa. Mwisho robo saa, aliyejikaza sana robo saa, ikizidi nusu saa usingizi utakuchukua, mtamu ajabu. Sijawahi kuona, mimi nasafiri duniani mara nyingi, sijawahi kuona sehemu tamu ukilala usingizi mtamu kama Muzdalifa. Huyo aloshika tasbih, nataka nifanye dhikri. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah, subhanallah. Huyo haamki mpaka asubuhi. Na kama watu hamjawahi kwenda, mtakwenda, mtakuwa mashahidi wangu. Walopata kwenda wanajua ninachosema. Pana usingizi mtamu Muzdalifa. Basi nimejihoji nitalala vipi hapa? Wapi? Robo saa sikufika mimi na koroma. Watu wanaona tu wanashindana kukoroma kwa aina mbalimbali. Na kukoroma si dhambi, kukoroma ndio utamu wa kulala. Sio aibu, au sio? Sikia mgeni, huyu anakoroma, nifanyeje sasa? Yaani nikiwa nimelala unanishauri nifanye nini? Aliyelala anakoroma. Na hata anokuambia wewe unakoroma, naye anakoroma kwa sababu huwa hajijui. Hajijui akilala. Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa ndugu mahujaji, ndugu zangu mahujaji, mnakwenda kuwa wageni wa nani? Wageni wa Mungu subhanahu wa ta'ala. Kaila utili. Iko hivi, ukienda ugeni nyumbani kwa mtu, anta dhaifu, umekaribishwa nyumbani kwa mtu, wewe ni mgeni, bila shaka utatakiwa kwa njia ya uwajibu kufuata maelekezo utakayopewa na mwenyeji wako, au sio? Ukiingia nyumbani kwa mtu, si unahodisha? Mungu kataza kuingia nyumbani kwa mtu bila kupiga hodi, lazima uhodishe, sio? Na huingii mpaka uambiwe karibu ingia. Ukiambiwa usiingie, Mungu asema idha qila lakum irji'u farji'u. Ukiambiwa bana usiingie, rudi ulikotoka, usiweke nongwa.
Rudi, ondoka, sababu hujui ndani kuna mambo gani yanayoendelea huko, sio? Ukiambiwa rudi, rudi. Mungu asema rudi, unatakiwa kurudi. Ukifika ndani usivamie kiti chochote. Mgeni awe na adabu kweli kweli, sawa sawa na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mgeni awe na adabu. Hiyo sehemu ya kukaa mpaka uambiwe kaa hapa, sio? Mwenyeji wako ndio anajua usalama wa viti vya humu ndani. Usikae chochote. Pengine kuna sofa moja imekuvutia sana machoni, kumbe ndani imelika misumari imetokeza kama hivi, na wewe umekwenda kuvamia tu. Hodi karibu, umekaa unakalia misumari. Yatakayokukuta usilie, kwa sababu man daraba nafsahu la yajuzu lahu albukaa, anojipiga mwenyewe marufuku kulia. Ukijipiga usilie, au sio? Utakuwa unachekesha watu. Yaani umejipiga alafu unaanza kulia, si unataka vichekesho sasa? Ulitakiwa usubiri mwenyeji akwambie kaa hapa, yeye ndo anajua kiti gani ni salama, au sivyo? Ukishakaa kwenye kiti unasubiri mwenyeji atakuelekeza cha kufanya. Wako wageni bwana ni wabaramaki. Baramaki unawajua? Much no, yale wa, kila kitu anajua. Akishakaa ndani mgeni, bwana, hii AC hii ndo zile ulizonunua Dubai, maana Dubai nilikwenda niliziona kama hizi AC, unaona hii, lakini ni dhaifu. Anaangalia hivi bado TV kama hizi zipo? La, wacha kutasembeza macho nyumbani kwa watu, kaa kwa heshima tu, au sio? Usijifanye mjuaji kwa mwenyeji. Algharibu a'ma walau kana basiran, mgeni ni kipofu hata kama ana macho, ni kipofu kabisa. Macho ya mgeni ni mwenyeji wake. Mwenyeji atakwambia sikiliza, chumba utakachopumzika na kulala ni hiki, au sio? Utapewa chumba cha kulala uingie, vyumba vingine achana navyo, achana navyo. Usiende unafungua, mwingine akikuona umetoka, wewe si ndo mwenyeji, umetoka, anageuka humu ndani ni askari mpelelezi, anakagua kila chumba. Kumbe wana kitanda kibovu namna hii huko. Ala, kumbe na huko. La, usende ila ulipopangiwa. Mnanielewa hivyo? Huo ni ugeni wa hapa duniani wa kawaida. Tunakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo mwenyeji wetu. Si tutakapokuwa wageni, mwenyeji wetu mnamjua? Tunamwendea huko. Mwenyeji wetu nani? Sisi mwenyeji wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo anataka tukafanye na kuna mambo hataki mgeni wake afanye. Nasaha yangu ya kwanza leo ni hiyo. Twendeni tukawe wageni wazuri. Twendeni kwa Mungu tukiwa wageni wazuri, tukamfurahishe mwenyeji wetu, tukamfurahishe Mwenyezi Mungu. Kila anachotaka tufanye na anakipenda tukafanye kule, na asiyoyataka tukawache kabisa. Tukawe wageni wazuri. Tunawezaje kuwa wageni wazuri sisi? Ni kutayarisha imani. Fal yuhayyi kullu wahidin minkum imanahu kay yartafi', kila mmoja wenu hapa ajitahidi anaitengeneza imani yake vizuri kabla ya kuondoka. Kule Maka uende na imani. Najua umetayarisha vijipesa mfukoni, utanunua vitambaa tambaa huko viko vingi, vingine hata Kariakoo vipo, lakini unataka upate hili gauni la Maka iko hivyo. Bwana, hii kanzu ya Madina hamna neno. Mwingine anafika Maka ananunua English Gold, kina mama vile vya accessories ananunua Maka. Sawa, vimejaa Kariakoo chungu mzima, lakini haiki cha Maka. Mmejiandaa hivyo. Kitu kikubwa ninachotaka mjitayarishe nacho ni kuboresha imani zenu. Ukienda Maka huna imani, kusema kweli utakuwa hukwenda hija, umekwenda haja. Kuna kwenda hija na kwenda haja. Sasa mwingine maskini sio mwerevu sana, akisikia kwenda haja anajua ni kwenda kujisaidia chooni. La, haja ziko nyingi, au sio? Kuna mtu ana haja ya kwamba tunaye kwenye hii dunia abahatike kuitwa alhaji. Kuna mtu anatamani kuitwa alhaji, kama mwanamke hajati fulana anatamani hiyo, basi umekwenda haja, na ukirudi utaitwa hajati, utaitwa alhaji, basi kafa. Mtume Muhammad kwenye Sahihu al-Bukhari hadithi namba 1, hadithi ya kwanza kwenye Sahihu al-Bukhari, na nyote mnaijua, inasema innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Upige mstari hapa, wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mtu atapata alichonuia.
Kama umekwenda Maka ili uitwe alhaji, si utapata, utaitwa alhaji, au sio? Lakini yale yalokusudiwa kamwe hutoyapata. Na waomba mtengeneze kabla ya safari imani zenu. Aende mtu ana imani, na mwenye imani utamjua. Ukifika Maka, mwenye imani alojiandaa utamjua. Almu'minuna yurafuna bisimahum, wana alama zao, utamjua. Alama ya kwanza, alokwenda hija na kwa kweli kajiandaa kiimani, hutomuona muda wote anashughulika na simu. Mnanielewa nyinyi mahujaji? Yaani wallahi ladhim, kuna mtu kule Maka muda wote ana kijisimu mkononi anafanya hivi. Na usidhani anaangalia kheri, wala haangalie kheri, angalia mitandao na mingi inampa dhambi, anakwenda kuchuma dhambi Maka. Aliye na imani akifika Maka hashughuliki na simu. Simu Mola amejalia, amewapa maarifa baadhi ya viumbe wake wakagundua vitu vya simu hivi, sio? Ni kheri kubwa, vimekuja kurahisisha baadhi ya mambo, na imefika mahala imekuwepo tuhmatun kadhiba, yani tuhuma ya uongo. Kuna watu sijui na hapa kama mpo, anaamini kwamba hawezi kuishi bila simu. Yani sasa hivi kuna mtu nikae bila simu, na kama hamuamini, hebu ngoja wakati wa kutoka, kuna mtu adondoshe simu yake hapa sasa hivi mbili tatu, alafu akifika barabarani kama harudi mbio huko, utapiga mbio kama umeacha roho yako. Kwa sababu gani? Ni maisha bila simu hayawezekani. Nyie mnakubali hayo maneno? Ni kweli mtu hawezi kuishi bila simu? Kwani wazee wenu waliishi vipi? Babu alomzaa baba yako alijua simu? Aliishi vipi sasa? La, simu ni ala hizi za kufanya maisha yawe rahisi na kutafuta radhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imegeuka simu kuwa kama laana sasa hivi. Mchana kutwa mtu masaa mengi anashughulika na nini? Na simu. Simu zimeingia mpaka nyumbani kwa wanandoa, kuvunja ndoa za watu ni simu. Simu zimepunguza mpaka uzazi, uzazi umepunguzwa na simu. Sijui kama mnielewi hapa. Usiku mke na mume wameingia kitandani, wakifika kitandani wanandoa, kila mtu ana simu yake na imejaa bando vizuri kabisa, wanapeana migongo. Mume anaangalia mlangoni, mke anaangalia ukutani, kwa sababu kila mmoja hataki mwenzake ajue anashughulika na nini huko kwenye simu yake. Kwenye simu kila mtu ana shughuli yake, sio? Mke kaweka mgongo, akisikia kakoa vipi? Simu. Hakuna kutizamana, hakuna kuongeana, hakuna mipango yoyote. Wanashughulika na simu na password zimewekwa. Kila mtu simu yake kaifunga na password za kutosha, za kutosha kabisa. Mtu mmoja nilishukumu, nilikuwa nasikiliza ndoa yao na mtu wa ndoa yao, akaniambia nipe simu yako yule bwana mume. Akanipa simu. Nikaiwasha hivi, nikamwambia bana hapafunguki. Akaniambia shekhe, leta nikufungulie. Nikamwambia fungua huku naona. Ifungue naona. Akaandika jambo. Nitakwambia ni ameandikaje ili simu ifunguke. Ameandika mlinzi wa mochwari. Ukitaka kufungua simu yake mpaka uandike mlinzi wa mochwari. Unaficha nini? Unaficha nini kwenye simu? Sasa mume huku mke huku apeana migongo, hawa watu watashughulika na simu mpaka kila mmoja usingizi utamchukua, na simu inaanguka pale pale kitandani, wanalala nayo. Alfajiri akiamka mtu hafumbui kwanza macho, si alala na simu, si ameamka? Hafungui macho, anafanya. Unajua anatafuta nini? Au hamnielewi ninavyosema? Sio mtu kaamka bangalau amshike mkewe, sasa amshike mmewe, ni kushika tu, unamshika mkewe na mmewe. Nimesema kushika, tafadhalini. Hamshiki mwenziwe, anatafuta simu. Akiipata anaamsha kufungua macho, yanafunguka uso kwa uso na simu. Anaandika hapa mlinzi wa mochwari, anaangalia, anataka kuona alipoishia jana. Anaanza shughuli ya simu tula nahari, ni kushughulikia simu. Hakuna kusoma Qur'ani, hakuna kupata muda wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna taimu ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi, ni simu. Mgeni wa Mungu, tafadhali ukitoka hapa, na mimi huwa nafanya hivyo na mwaka huu nitafanya, nikiondoka hapa sasa naelekea airport, naondoa mitandao yote.
Kuna mtandao mmoja mbovu, mimi naona huu hata mkiuhama kabisa, unaitwa TikTok. Huko TikTok kuna barabara nyeupe za kuelekea motoni kwenye TikTok. Nyeupe kabisa. Uninstall ule mtandao wa nini? Wa TikTok. Halafu kuna mtandao unaitwa Uso Kitabu, Facebook, sio? Uso Kitabu ufute nao, ufute kabisa. Kuna mtandao unaitwa X, ukiitwa zamani Instagram, sio? Futa Instagram, futa. Kuna mtandao anaita Tango, kuna paka matango kwenye simu humu. Hilo tango lifute. Futa. Angalau ubaki na jambo moja linaitwa YouTube kama kuna hiyo dharura, sio? Baki. Ikikupendeza hujaji, futa yote. Futa yote. Wa kuzungumza naye huko yupo. Yuko, unamwendea mkazungumze, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpe nafasi Mungu kwa siku chache tu. Si mnanielewa mahujaji? Kaongee na Mungu muda wote. Kutengeneza imani yako, anza kukimbia harakati za kuchezea simu. Sawa? Anaokwenda Maka atengeneze imani kwa kukimbia simu. Simu inadhuru sasa hivi. Inadhuru sana. Jambo la pili. Ndugu mahujaji, kuanzia mwezi mosi mfungo 3, hapo hija haijaanza. Hata ukitoka leo mkifika Maka hamtofanya hija, mtafanya kitu ndio ufunguo wa kwenda kwenye hija. Hija mno hiji inaitwa tamattu. Ulama wanajua inaitwa vipi? Tamattu. Hija kuna tatu, kuna kiranu, kuna